Yeah, ni wazi kwamba mashabiki this time wameenjoy, lakini pia wamefurahia baada ya kukaa kwa muda mrefu sana Roma Mkatoliki bila kuweza kuwa bless up na ngoma mpya kupitia digital platform za msanii Roma. Tunafahamu Roma ni mwanaharakati ambaye this time yupo kule nchini Marekani ambapo anaendesha zile mbanga zake na ni muda mrefu sana hajatokea mitaa Tanzania, lakini pia ni muda mrefu kupitia game la mziki wa Bongo Flava akuweza kuachia ngoma mpya. Sasa mashabiki walitamani kufahamu jamaa yupo wapi, lakini pia vipi kuhusiana na music, ameacha ama inakuwa vipi? So Roma akaweza kusikia malalamiko kutoka kwa mashabiki, akaamua kuwa bless up na ngoma mpya ambayo inakwenda kwa jina moja tu la Nipeni Maua Yangu. Sasa since day one ngoma imeweza kutoka, mashabiki wametokea kuipenda kwa sababu ni ngoma fulani hivi ya kiharakati ambayo Roma Mkatoliki ameweza kuimba. Tunaona kupitia ngoma hii hapa imeweza kuzungumzia kuhusiana na siasa, lakini pia elimu imeweza kutolewa kupitia ngoma hii hapa, na kama tunavyofahamu Roma ni mtu ambaye linapokuja suala la kuelimisha, kuburudisha, lakini pia kuwasanua watu kupitia kitu ambacho kinaendelea, yo jamaa ana ile karama ambayo ameweza kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Sasa kupitia ngoma hii hapa, rekodi mpya ya Roma inakwenda kwa jina moja tu la Nipeni Maua Yangu, ina trendi Tanzania kwenye nafasi ya kwanza ndani ya saa 9 tu. E bana, imechukua masaa 9 na kuingia kupitia trending namba moko kwa Tanzania toka imeweza kuwekwa online kupitia digital platform za kuuzia mziki za msanii Roma. Roma kupitia ukurasa wake wa Twitter anasema kwa kasi hii amevunja rekodi yake mwenyewe, I'm breaking my own record namba moko in less than 10 hours. Bana, design kama jamaa anajipakulia ile minyama na kujisifia kwamba kwa rekodi hii bwana, design kama amevunja rekodi yake yeye mwenyewe. Sasa kwa mashabiki ambao wamecomment kupitia hii kitu, kuna jamaa anaitwa Ginayo the Sniper anasema kwamba, alafu kuna Kizibo anasema wimbo ueleweki wakati nyimbo zake anasikilizaga yeye na demu yake geto. Yo, tunafahamu Wakazi ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa socialist, lakini anatoa comment kupitia joint ambazo zinaachiwa na wasanii. Sasa since day one ngoma hii hapa imeweza kutoka, design kama jamaa alikosoa kinoma noma na kusema kwamba bana Roma amepoteana, yani sio hip hop, design kama amepita nje ya kila beat. Sasa huyu jamaa design kama anamkumbusha jamaa Wakazi kwamba hii ngoma ni kali na ina trend na iko namba moko on trending Tanzania. E bana, una lipi la kuchangia kwa ile ambalo linaendelea, ngoma ya Roma kuweza kufikisha trending namba moko kwa masaa 9 tu, sio kitu rahisi. It's a big step ambayo Roma ameweza kuipiga, lakini pia anatusanua kwamba amevunja rekodi yake yeye mwenyewe. Drop your comment then tunakuja kusoma zile ambazo ameweza kutuandikia. Go by the name Jackson Jambele Bizman, na imekaa kizazi kabisa.